Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema zinahitajika juhudi za pamoja za ndani ya nchi, za kikanda na kimataifa katika kuweka mikakati na kutafuta njia madhubuti za kulinda na kuhifadhi bahari na rasilimali zake kwa kusimamia matumizi endelevu ya bahari. Makamu wa Rais amesema hayo wakati wa maadhimisho ya Siku ya Bahari Duniani yaliyofanyika jijini Dar es Salaam Juni 8, 2023.
Nafikiri muda sasa umewadia wa kuweka mikakati na kutafuta njia madhubuti za kulinda na kuhifadhi bahari na rasilimali zake kwa kusimamia matumizi endelevu ya bahari. Tunapaswa kuweka uwiano sawia kati ya hali ya bahari na kuimarika kwa uchumi. Afya ya bahari na mifumo imara ya kiikolojia ya bahari ni muhimu kwa uchumi wa buluu ambao ni sehemu ya ajenda yetu ya kufikia maendeleo endelevu.
Makamu wa Rais amesema umuhimu wa kulinda bahari na rasilimali zake unatokana na faida lukuki zinazopatikana zikiwemo bahari kuchukua zaidi ya 70% ya eneo la dunia, zaidi ya 50% ya hewa safi ya oksijen, zaidi ya 90% ya joto la ziada linalosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, pamoja na kuchukua zaidi ya 30% ya hewa ya carbon inayozalishwa na shughuli za binadamu. Dr. Mpango ameongeza kwamba tafiti zinaonyesha kufikia 2030 bahari itakuwa ndiyo nguzo kuu ya uchumi duniani, ambapo takriban watu milioni 40 watakuwa wameajiriwa moja kwa moja na viwanda vinavyotumia rasilimali za bahari.
Wizara ya Maliasili na Utalii mshirikiane na Wizara ya Uvuvi na taasisi za utafiti wa bahari ikiwemo TAFIRI, lakini pia Taasisi ya Sayansi za Bahari iliyoko Zanzibar. Hakikisheni utafiti wa kina unafanyika kwa wingi zaidi ili kuongeza uelewa wa sayansi ya bahari pamoja na athari za changamoto zilizojitokeza kwa jamii na ikolojia. Aidha, tumieni mbinu mbalimbali ili kuibua namna ambavyo jamii na taifa kwa ujumla linaweza likanufaika na uchumi wa buluu.
Aidha, Dr. Mpango ametoa wito kwa vyombo vya habari na wasanii nchini kutambua wajibu walionao katika kusaidia jamii kupata uelewa wa kutosha kuhusu bahari na rasilimali zake. Kwa upande wake, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amesema wizara hiyo inatoa umuhimu mkubwa katika shughuli za uhifadhi wa rasilimali za bahari na kudhamiria kuilinda bahari na viumbe wake.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, wizara yangu pia inaipa umuhimu mkubwa sana shughuli ya uhifadhi wa rasilimali za bahari na kuichukulia siku hii katika umuhimu na upekee mkubwa ili kuwa na uvuvi endelevu. Njia mojawapo ya kusimamia rasilimali za uvuvi ni kuwa na maeneo ya uhifadhi baharini, yani Marine Protected Areas, ambazo tunazipa jina kwa kifupi MPAs. Na hizi MPAs zinalenga katika kulinda, kuhifadhi na kudumisha uvuvi endelevu na kukuza mchango wa sekta ya uvuvi na pato la taifa.
Mwenyekiti wa Bodi ya Hifadhi ya Bahari na Maeneo Tengefu nchini, Mhandisi Dr. Bonaventure Baya amesema siku hiyo ya kimataifa inaunga mkono suala la utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu na kukuza maslahi ya umma katika ulinzi wa bahari na usimamizi endelevu wa rasilimali zake.
Siku hii ya bahari duniani inatukumbusha umuhimu wa bahari katika maisha yetu ya kila siku, na taarifa za kisayansi zinatambua machache yafuatayo. Moja, bahari inahifadhi bioanuwai inayotumika na watu takriban bilioni 3 duniani. Bahari kama ilivyokwisha elezwa ni sawa na mapafu ya dunia yetu na huchangia kwa kiasi kikubwa katika eneo la chakula na dawa. Bahari inazalisha takriban 50% ya hewa oxygen na inapokea 30% ya gesi ya ukaa inayozalishwa na shughuli mbalimbali za maendeleo.
Tanzania ni moja ya nchi chache duniani zilizojaaliwa kuwa na sehemu ya bahari inayokadiriwa kuwa na ukubwa wa kilomita za mraba zipatazo 64,000, ufuko wenye urefu wa kilomita 1424 pamoja na ukanda huru wa kiuchumi upatao kilomita za mraba 223,000 ambao unaongeza wigo wa shughuli za uchumi wa bahari. Wazo la kuanzishwa kwa Siku ya Bahari Duniani lilipendekezwa mwaka 1992 na kutambuliwa rasmi na Umoja wa Mataifa mwaka 2008. Kauli mbiu ya Siku ya Bahari Duniani kwa mwaka 2023 ni sayari ya bahari, mawimbi yanabadilika. Endelea kutufuatilia kupitia Facebook, Instagram na Twitter ya HabariLeo na DailyNews, lakini pia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital.